Uhali gani mwanafamilia na mfuatiliaji wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya story ambayo nimeamua kukusogezea ni kuhusu msanii Kajala Masanja, kipenzi cha Harmonize Harmonenga Konde Boy bana. Moja ya posti ambayo amepost katika ukurasa wake wa Instagram wa Kajala Masanja ni picha zake tatu safi kabisa, ambao picha ya kwanza ni akiwa kwenye pozi lake safi kabisa, na picha ya pili hivyo hivyo, lakini picha ya tatu ndo kubwa kuliko. Watu wengi wamekuja kuzungumzia sakata hili tena la Kajala Masanja kuonekana amechora tattoo ya kipenzi chake Harmonize, yani herufi ya kwanza ya kipenzi chake Harmonize bana. Konde Boy huyu bana amechora tattoo ya herufi ya kwanza ya jina la Harmonize bana. Watu wengi wamekuja kuzungumzia sakata hilo, na ameichora katika kidole chake cha pete ambapo alivalishwa pete ya uchumba na Harmonize. Ukiangalia kwa uzuri picha ambayo nimekusogezea hapo ni kwamba utaona pete hiyo bana ikiwa utaona tattoo hiyo bana ambayo imechorwa katika kidole hicho. Lakini wadau mbalimbali na wenyewe walikuja wakaanza kuweka komenti zao, akiwemo Harmonize mwenyewe. Harmonize bana alikuja kuweka komenti yake safi kabisa na kusema kwamba sema mtoto mzuri huyu nyie, sema mtoto mzuri nyie, sema mtoto mzuri huyu nyie. Akaweka emoji za kucheka kisha akamalizia kwa kuweka emoji zake safi kabisa za makopa kopa. Lakini huyu hapa tena Harmonize alicomment comment yake ya pili ambayo ilikuwa inasema ya kwamba natural beautiful, natural beautiful, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba picha la mwaka la dada Farida hili, picha la mwaka la dada Farida hili. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba dada aliyembebea msalaba Konde Boy, dada aliyembebea msalaba Konde Boy, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba seka, huyu hapa alikuja akasema kwamba sendo fulini jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hii picha unaweza kupigia nyeto ukamwaga ubongo kabisa, akaweka emoji za mtu aliyevaa miwani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba jamani, mmeona tattoo ya ala kwenye kidole cha pete? Jamani, mmeona tattoo ya ala kwenye kidole cha pete? Akaweka emoji za kucheka. Mara hii sijui itageuzwa kuwa nini. Mara hii sijui itageuzwa kuwa nini. Kama ya kwanza ile iligeuzwa kuwa ua, je hii itageuzwa kuwa nini? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake ya kwamba akasema ya kwamba tunakupenda, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema Kajala mzuri jamani, akaweka emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Wizo, akaweka emoji za fire, akamalizia emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwanamke mwenye furaha Tanzania. Mwanamke mwenye furaha Tanzania. Je, ni kweli Kajala Masanja ni mwanamke mwenye furaha Tanzania? Akaweka emoji za kucheka kisha akamalizia emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mrembo wa Harmonize huyu jamani, mrembo wa Harmonize huyu jamani. Lakini huyu hapa alianza kwa kuweka emoji za fire kula, alianza kwa kuweka emoji za fire kisha akasema kwamba kula raha shida za jirani, kula raha shida za jirani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Kajala mzuri bana, akaweka emoji za makopa kopa kisha akaweka emoji ya kumnyoshea mkono. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Mama Paula. Lakini huyu hapa amazing bana, akaweka emoji za fire kisha akamwekea emoji ya kumnyoshea mkono. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba peace ya Kimakonde hiyo jamani, peace ya Kimakonde hiyo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema wa kukupenda tu, kukupenda tu jamani, kukupenda tu jamani. Watu wameweka komenti zao nyingi nyingi nyingi, lakini na huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu alikuja akasema penzi la taifa jamani hili, mwanamke ambaye ana raha kuliko wote Tanzania ni huyu hapa wa kwanza. Mwanamke mwenye raha kuliko wote Tanzania ni huyu hapa wa kwanza. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hiyo tattoo siku akiachana itachorwa sijui nini hapo. Hiyo tattoo siku akiachana itachorwa sijui nini hapo. Ndio maana kaweka kwa kujificha ficha sana. Ndio maana imechorwa kwa kujificha ficha sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba wabongo acheni makasiriko, huyu dada ni mzuri jamani. Wabongo acheni makasiriko, huyu dada ni mzuri jamani. Hebu mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu na wewe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujajiunga kwenye familia ya wajanja ya Safi Online, Naomba subscribe chaneli yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tunapokuwa hewani. Asante.